Zungumzia matukio ya game ya Bongo Flava. Tunaona sasa hivi game ya Bongo Flava vijana wanajitahidi sana kupeleka game ya Bongo Flava nje ya nchi. Hivyo kwa unavyoona kwamba tunaweza tukafanikiwa kupeleka game ya Bongo Flava?
Hakuna hata jana tu. Unajua mimi wakati umenipigia simu nilikuwa somewhere hapa Bahari Beach kwa Mama Ndaba hapa. Hadi wasichana wadogo sasa hivi wanakuambia mziki ndio huu. Yaani sasa hivi kila mtu akipita hata kwenye liquor store. Unajua sasa hivi mziki unasikilizwa kwenye Bluetooth. Unajua hizi baa sasa hivi zina mtu akifika anaweka mziki wake kupitia kwenye simu Bluetooth. Wanasikiliza Yes, mziki wetu.
Mambo ya teknolojia.
Wanakuambia huu ndio ulikuwa mziki. So people they get tired of haya mapiano. Kwa hiyo hakuna msanii yote Tanzania anaupeleka mziki mbele kwa sababu unafanya mziki wa kuiga. Kwa sababu mapiano ni ya South Africa, Afrobeat ni ya wa Nigeria. So hili Tanzania nishazungumza sana, tuwe na mziki wetu. Ni lazima ma producers, ma directors na wasanii tuwe na beat yetu. Shanielewa vizuri. Ndio maana hata Zimbabwe wana mziki wao japo wako karibu na South Africa. Mbona ulishawahi kuona msanii wa Zimbabwe anaimba mapiano? Yes, ndio nakwambia ulishawahi kuona msanii wa Uganda au Kenya anaimba mapiano? So tuwe na mziki wetu. Na ndio maana sasa hivi wasanii wa Tanzania hawaweki kwenye tuzo kwa sababu you are faking. Unafanya mziki ambao sio wako. Kwenye tuzo za international watawekwa wenye mapiano yao, watawekwa kwenye Afrobeat. So game ya Tanzania sasa hivi imestack. Wanasema wenyewe tunafanya mziki rahisi ili tupate hela, lakini haya mapiano is dead. Mapiano is like uji, kwa sababu nyimbo unaitoa leo, baada ya mwezi.
Ukizungumzia kwamba game ya Tanzania imestaki, amapiano ndio iko juu. Yeah, sure, amapiano iko juu. Tunaona nyimbo ambayo sasa hivi ni nyimbo ambayo inapendwa na dunia. Tukizungumzia dunia ni shote ni dunia. Komasava. Komasava ni amefanya msanii wetu hapa Bongo Flava, tunamzungumzia Diamond Platnumz, na Komasava ni mziki ambao wa mapiano. Kwa unavyosema kwamba mapiano, yani Bongo tunavyofanya mapiano hatupeleki mbele mziki wetu, ni sahihi kwa sababu tunaona Komasava ni ngoma ambayo inapendwa. Unazungumzaje Komasava?
Komasava ni mapiano kaiga South Africa, wameforce tu kuipromote. Sawa. Hata Chris Brown kuicheza walimuonga pesa ili ndio aicheze.
Serious, ulimonga pesa?
Yes, walimlipa pesa ili aicheze. So
Kumbe Diamond ana pesa za kumuonga Chris Brown.
watajua na yeye na Sallam SK. So, Chanel mimi hao safi nimekaa nao najua. So tunachotakiwa Tanzania tuwe na mziki. Mziki wetu Tanzania hatuna mziki. Tusidanganyane eti Bongo Flava imeenda international. Bongo Flava haiko international. Na ndio maana hizi show juzi Harmonize alikuwa Canada. Kamuulize hivi, show yako kuna mabango mtaani, yale mabango ya kubandika, ulifanywa interview na radio yote? Huwezi kwenda Canada au Marekani au Ulaya msanii wa Tanzania ukafanywa interview kwenye radio yote because they don't know you, hawakujui. Show zetu kule tunaenda zinatangazwa kwenye WhatsApp na Watanzania wenzetu, au promoter ni Mganda au ni Mkenya na wanaoja. Sasa nikuulize wewe Bongo Touch, nenda ukaonyesha Watanzania show wanazofanyaga wasanii. Unaona kuna wazungu wamejaa pale, si wanajaa mablaki? Hao mablaki wanatoka wapi? Kenya, Uganda na Tanzania. So mziki wetu hauko international, tusiwadanganye watu.
Kwa wanaposema kwamba muziki wetu tunaenda international ni uongo.
Hakuna Bongo Flava ni ya hapa hapa tena. Haya wanaiga mapiano, haipo international, no international. We are local. Unajua maana ya local?
Yeah.
Eh? Hello.
Labda mtazamaji huenda afahamu hilo neno, unaweza kumfafanulia.
Local. Local. Local maana yake Ndio maana hata wakina Nonini Kenya wanasema we are local artist. Hata Juma Kina ishasema we are local. Local maana yake ni kitu kinachopatikana hapa, sio mfano. Sijui nitaje Juma, nitaje bia, nitaje kinywaji. Kwa mfano, kuna vinywaji vinavyotengenezwa Ulaya vinakuja huko Tanzania, hiyo ni international. Alafu kuna vinywaji vya hapa kule mbele, kwa hivyo
Loko.
ni local.
Unazungumzia mziki wetu wa Bongo Flava ni loko.
Local.
Tukizungumzia, tukibaki hapo hapo kwenye game la Bongo Flava, we Mamba ni legendary katika Bongo Flava, si ndio?
Yes.
Kuna issue ambayo ina trend sasa hivi namzungumzia P Diddy. Mimi naamini kwamba kipindi ambacho unaanza mziki, haso zako za mziki, wengi waga watoto wa kike ndo wanatoka wanasema kwamba kuna changamoto ambazo tunapitia kama hivyo za kutakiwa kina bosi, kutakiwa kimaumbile. Naamini kwamba kipindi ambacho unapitia wewe haso zako za mziki za Bongo Flava, kipindi chako cha ubora, kuna changamoto ambazo zilikuwa zinapitia kwa watoto wa kiume kama hizi, ila walikuwa wasisemi. Ni kweli?
Ano, kwenye game yetu hayo mambo ya kuwepo, kwa sababu tulikuwa tunaenda studio unalipa, kina Master J, kina P-Funk unalipa, huo unyanyasaji haukuwepo,
Unafikiri kwa nini sasa hivi zipo hizi mambo hizi?
kwa sababu unakuta mtoto mdogo labda katoka Kigoma huko Kasulu, alafu anaimba. Sasa akifika Dar es Salaam hana hata smartphone, hana pa kukaa, anapangishwa nyumba. So huyo anayempangishia nyumba ndo anamgeuza sasa. Si umeelewa?
Na kuelewa kidogo.
Yes, kwa hiyo wale nitumie lugha moja, masponsor. Ama sponsor ndo wanawageuza watoto wa kiume kuwa wanawake zao. Alafu sasa hivi game ya Tanzania sio sasa hivi, toka miaka yote watoto wa kike wa survive, watoto wa kike hadi kwenye Bongo Movie yote ni malaya. Yani hawezi kutoka. Chochote unachomuona nacho mtoto wa kike kwenye movie, iwe kwenye mziki, amekipata kwa udangaji, sio kwenye kazi yake.
Sure. Kuna watu wanapambana.
Hujanielewa point? Mimi wote Bongo Movie wakina Aileen, wakina Jacqueline wote ni wanangu, wakina Auntie Ezekiel ni wanangu, wakina Wema ni wanangu, tunakaaga tunapiga story. So ni kwamba dunia ilipo ili sasa hivi uhiti kwenye jambo lolote, hata kwenye siasa tu. Jokate, nilikupigia simu nikiwa naumwa, niko hoi, ukaniuliza uko wapi, nikakwambia niko Mikocheni 777, lakini hukunisaidia. Lakini Mwana FA, naibu waziri wa sanaa, kila mwezi wananitumia pesa. Ubarikiwe Mwana FA, na utatoka kwenye unaibu utapanda juu. Ila Jokate sikupendi kabisa.
Hii ni message send kwa Jokate.
Yes, ndio mgao. Ila Mama Samia Chalamila wako na mimi. Mama Samia, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, daktari mkuu wa mkoa hapa, wako na mimi. Mbarikiwe.
Unasema kwamba ulikuwa unaumwa then ukampigia simu Jokate akuja, akaja Chalamila.
Yani sikumwita Jokate, yani nilimwambia naumwa, nimezidiwa.
Hivi
Alichoniambia tu uko wapi? Nikamwambia niko Mikocheni. Na nilikuwa 777 kipindi hicho. Sasa nimekaa kanisani kwa Mwamposa. So unajua 777 na Kawe kwa Mwamposa. Toka hapo kakanipotezea. Kwa hiyo Jokate, live your life, let me live my life. Nimeshasimama. Mwenyezi Mungu yupo. Utatu Mtakatifu upo. We live in Mombasa 24. Ila Mama Samia yuko na mimi, Chalamila yuko na mimi. We live in your life.
tukiachana na masuala ya Jokate Mwegelo, Nataka tuzungumzie issue ambayo ina yani tuseme ni issue ambayo inamzungumzia sana msanii wetu wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwamba watu wanasema kwamba Diamond Platnumz katika kuhitaji kwake kuwa tajiri namba 1 duniani alifanywa kitu kibaya na P Diddy, na historia ya historia yao wametoa sana katika mitandao kwamba wamehadisia kwamba hawakwenda kuangalia movie. Hivi kwa the way ambavyo unamuona Diamond Platnumz ni kweli kabisa iko kitu amepitia?
Wale hawajakataa kwenda kuangalia movie. Hiyo movie ya mafuta walienda kuishuhudia.
Walienda kuangalia Diamond Platnumz.
Uwezo ukakutana na P Diddy afu akakwambia eti twende kwa yetu ukakataa, hiyo haipo hiyo.
Wewe ungekubali?
Nani?
Wewe.
Sima.
Hata wewe ungeambiwa kama wewe umesema huwezi kukutana na P Diddy hapa kama twende tukaangalie movie.
Si wanatamani international.
Sasa sinaona hapo umeenda sasa.
Sasa mimi na shida na international.
Wewe hutaki international.
Wewe eti atuambia tukaangalia movie tukakata wale. Wapi wakaangalia movie na P Diddy wakatae wale. Walienda na ile movie, sio movie ni mafuta.
Ile kitanda ni kubwa la P Diddy.
Hebu niacheni.
Oya maliza.
Interview.
Funga interview.
Hebu niacheni.
Funga interview, funga interview.
Hapo ngoja tuongee kitu cha mwisho. Konki Master, wewe ni msanii ambaye wa hip hop, si ndio? Ulikuwa ni msanii wa hip hop. Na unamwona Young Lunya ni msanii ambaye anatumia kuwasema wasanii wenzie ambao underground na kujimambafai kwamba ni msanii mkubwa. Hivi ni njia sahihi ambayo anatumia kutaka ukubwa?
Hip hop ni majigambo. Yaani misingi ya hip hop, kitu cha kwanza ni majigambo. Hakuna msanii wa hip hop ajisifie. Kwa anachofanya Young Lunya ni hip hop. Lazima ajisifie. Kwa hiyo hip hop ni majigambo. Tofauti na akina Mario, akina Jmodi wanaimba nyimbo. Hip hop ni majigambo. Dunia nzima. Kwa anachokifanya Lunya hakosei
Iko sawa kabisa.
kabisa. Uwaga nampenda sana dogo, nampenda Country Boy kakake. Yes.
Miongoni mwa kitu ambacho amekifanya juzi na ni kitu ambacho alishakifanyaga Madee, ila the way yeye amekifanya ni tofauti. Madee alisha kumpandishaga stejini Dogo Janja, na sikumbuki vizuri, nakumbuka Dogo Janja aliimba nyimbo yake, ila yeye amempandisha stejini juzi Mbeya Dogo Lunya ambaye alipanda stejini na akaimba nyimbo yake. Unafikiri ni sahihi kwamba ni njia ambayo, kwa sababu alisema kwamba ni anataka kumkuza kama Dogo Janja, ni kwa ambavyo alivyofanya ni sahihi kumpandisha na kuimba nyimbo yake Lunya, sio nyimbo ya Dogo, watu waone uwezo wa Dogo?
Unajua kwenye mziki ilivyo, walishakuja Jaru hapa. Nilifanya naye show Leaders Club, ilikuwa ni show ya Fiesta. Jaru kapiga show pale, alafu mvua ikaanza kunyesha. Lakini Jaru aliimba nyimbo ya Nasi Escobar ambayo Hate Me Now. Kwa hiyo hiyo kwenye mziki ipo. Mimi naweza nikaenda sehemu, wewe ukawa unaijua nyimbo yangu na kupenda mpenzi usiyependa, alafu mimi nikakupa mic, alafu mimi nikatulia pembeni. Hiyo ipo.
Ni kitu sahihi.
Yes.
Miongoni mwa tukisema wasanii watukutu kama sikosei, huwezi kumwacha kumtaja Konki. Na katika utukutu wako ushawahi kupanda stejini ukapata changamoto kama ambayo alipata dada yetu Zuchu ya kutupiwa machupa? Na hata kama hujawahi kuipata, yani ile changamoto ikitokea kipindi upo stejini, una kitu gani ambacho unaweza ukafanya mradi kuendelea na show? Unamshauri nini kwanza dada yetu Zuchu?
Yaani mimi katika maisha yangu yote toka 99 mpaka 2000 mpaka leo sijawahi kupanda jukwani nikatupiwa makopo. Nafikiri mnaonaga show zangu hata zile kubwa zote sijawahi kurushiwa makopo mimi. People loves me, watu wananipenda. Yaani kwanza tu hata MC akisema anapanda Dudu Baya, uwanja mzima, ukumbi mzima unanyanyuka, na sijawahi kuwa disappoint watu jukwani. So hii changamoto aliyoipata Zuchu mwanetu, mi Zuchu siwezi kumuita dada, yani mtoto wetu,
So mjukuu.
anaweza mjukuu, si umri wa kina Maria mtoto wangu. So hiyo changamoto aliyoipata kutokana na kashfa ya P Diddy, ndio maana akapigwa makopo. Show nyingine ambayo mimi nishuhudia mtu anapigwa makopo, sijui kama watu wanajua jina lake sana, Toxi, Aliyeimba sababu ya ulofa, sababu ilirekodiwa na Bob Junior. Alipigwa makopo Mwanza kwa sababu watu hawakujua ni yeye. Ikabidi mimi kwa sababu nilikuwepo nikapanda nikaambia ndio yeye, ndio watu wakamwacha. Bob Junior alishai kupigwa makopo Geita. Kipindi hicho ana nyimbo moja tu. Kafika pale Geita, unajua migodini ndio mimi nakaaga sana. Migodini watu ni wahuni. So ukienda na ublaza meni. Sasa Bob Junior kashuka tu na ile nyimbo yake moja. Watu washapiga wakamdaka pale, wakamwambia rudi. Tumeshalipa 10,000 10,000 zetu. Hatujalizika na nyimbo yako moja. Na Bob Junior kipindi hicho anatoka. Hata mkienda kumuuliza. Wakamwambia tumelipa 10,000 10,000, rudi stejini. Mimi nilikuwepo Geita hiyo. Alitandikwa makopo Bob Junior.
Hivi moment kama hiyo ni msanii ushajipanga na ngoma zako kibao, afu unaingia stejini mashabiki wanakupiga makopo. Yaani haikutoi katika steam.
Kupigwa makopo umewakosea. Watu wameacha usingizi wao. Kwanza wasanii kupigwa makopo ni kwamba umewachelewesha. Unajua wasanii wa Tanzania ni wajinga sana. Unaweza ukakuta watu wamejaa kwenye show, yeye anafuatwa na gari na promoter, eti ndo anaanza kuoga, yuko na demu. Alafu anaenda kwenye show saa 9. Mtu kaacha usingizi wake, atakuacha salama?
Kwa salama.
Na ndio maana mimi huwa on time, na ndio maana hata Wasafi yote hii Wasafi Festival mimi ndo nakuaga kiongozi. Nawaga silali, Mambas 24 no sleep. Lazima uheshimu mashabiki wako, na ndio maana mimi siku zote nina show. Mapromota wote wanafanya show na mimi toka 99 2000, sababu huwa sio, yani promoter kama show Jumamosi akiniambia Alhamisi nimeshakukatia tiketi fika hapa, mimi niko hapa. Akiniambia unatakiwa kwa interview radio, niko hapa. Lakini wasanii ni wajinga, wanaendekezaga nini? Starehe na kwichi kwichi. Issue ya Zuchu wamesema P Diddy, maana yake ni issue ya P Diddy na Diamond.
Sasa why wamfikishie Zuchu?
Si ni mwanamke wake? Kwa hata Diamond sasa hivi akienda sehemu kupiga show atatandikwa tu, hapa Tanzania atapigwa. Unajua kuna watu hawapendi ushoga hata siku hizi. Yaani Tanzania hii, labda hapa Dar es Salaam, lakini nenda Musoma, nenda Mwanza, Shinyanga, nenda Chuga, Arusha, utapigwa ukiwa na sample za ushoga. Lakini hapa pwani hapa ndio utasurvive.
Kutokana na situation ambayo imepitia kwamba unasema kwamba chanzo cha kwa the way ambavyo umeona chanzo cha bwana dada yetu Zuchu kupigwa makopo stejini ni sababu ya kudate na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz sasa hivi ana skendo ya P Diddy. Unamshauri nini mjukuu wako Zuchu?
Kapigwa makopo Mbeya. Mimi nchi naijua kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kati. Arusha Zuchu atapigwa makopo pia. Mwanza atapigwa, Shinyanga atapigwa, Geita atapigwa, Arusha Chuga atapigwa. Labda iwe Zanzibar na hapa. So awe makini na hayo maeneo.
Asiachane na Diamond.
Mimi siwezi kuingilia, waendelee, lakini nimemtajia maeneo ambayo anaweza akasulubika kupigwa. Yaani sisi Usukumani, Wakurya, Chuga, Geita, Bukoba, Mbeya, hivyo vitu havipo. Viko tu hapa pwani.